Jengo hili. Unapoingia tafadhali, waheshimiwa viongozi wa serikali watakaa mkono wangu wa kushoto kwa utaratibu utakaowapa, lakini pia mstari wa kwanza viongozi wa section na kamati za majimbo mtakaa mstari wa kwanza, na washirika wote mtakaa kuanzia hiyo safu ya pili kwenda nyuma. Naomba ingia, chukua kiti chako. Praise team, karibu mbele. Wakati huo unachukua nafasi yako.
Asante sana, namshukuru Mungu. Nichukue nafasi kumleta kwetu askofu wetu wa jimbo la Rukwa Magharibi, Mchungaji Ezekiel Mkamba, aombe kwa ajili ya kufungua ibada hii nzuri ya siku ya leo. Tafadhali karibu.
Naomba tufunike macho tumshukuru Mungu. Baba wa utukufu, mwenye enzi, mwaminifu, mtakatifu, jina lako limetukuka sana, matendo yako ni ya ajabu. Mioyo yetu asubuhi ya leo ya kushangilia kwa yale mema na mambo makubwa ambayo umeyatenda. Tazama sasa tunajiweka mbele zako. Ibada hii Bwana ukaifunike na uiatamie mwenyewe, uyahudumie maisha yetu, na kila litakalofanyika Bwana litendeke kwa ajili ya utukufu na kwa ajili ya upanuzi na kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wako. Baba, asante, na sasa utakuwa pamoja na sisi. Ninayaomba hayo nikiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, na sisi sote tuseme amen.
Makofi kwa Bwana Yesu. Karibu Baba Askofu Makundi.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi tukiwa tunaendelea na ibada yetu ili iweze kukamilika, tuna heshima kubwa sasa kumkaribisha baba yetu Askofu Mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God aweze kuendeleza ibada hii ya uwekaji wakfu wa kanisa, na wote tupige makofi na vigelegele na nderemo na vifijo.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwamba nyumba hii ya Mungu imejengwa na nyumba hii ya Mungu sasa ipo katika hatua ya kuwekwa wakfu mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ndiyo kazi kubwa ambayo imetukusanya hapa katika siku hii ya Bwana ili nyumba hii iweze kuwekwa wakfu. Napenda kipekee kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji kiongozi. Tumeweka vigezo vitano vya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tumesema kwanza, lazima iwe nyumba ambayo ni imara, madhubuti na ya kudumu. Tunasema the principle of durability. Na kanuni ya pili tumesema nyumba za Mungu tunazojenga iwe ni nyumba ambayo ni practical, yaani inakidhi hitaji au inatokana na haja ya mji au mahali kanisa lilipo. Na hapa ni makao makuu ya mkoa na huu ni mkoa. Kwa hiyo kama unajenga nyumba, basi ujenge nyumba ambayo ya Mungu inafanania na mahali. Jamani, Bwana asifiwe.
Lakini pia ikidhi haja ya jiji au mji kanisa lilipo. Na kanuni ya tatu tumesema kila nyumba tunayojenga kwa ajili ya ibada iwe inavutia. The principle of attractiveness. Yaani imtangaze Mungu tunayemtumikia na kumwabudu, lakini pia ilitangaze kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God.
Amen.
Na nne tumesema kila nyumba tunayoijenga iwe cost effective. Yaani unafanya mambo makubwa lakini kwa gharama ndogo. Cost effective. Unafanya mambo makubwa, you do more with less. Yale mambo ambayo ni lazima pesa zitumike, wataalamu watumike, basi tutatumia wataalamu. Lakini mambo ambayo tunaweza kufanya wenyewe, basi sweat equity, tutoe nguvu zetu, tutoe muda wetu, tufanye ili kupunguza gharama ya ujenzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lakini pia tumesema kwamba nyumba tunazojenga za ibada, jambo la tano, iwe ni nyumba ambayo inafuata kanuni, sheria na taratibu za nchi za ujenzi. Tunasema the principle of discipline, kwamba nyumba zifuate kanuni, zifuate sheria, zifuate taratibu. Tunasema the principle of discipline, kwamba nyumba zifuate kanuni, zifuate sheria, zifuate taratibu. Hatutaki kujenga nyumba leo alafu kesho imeangukia waumini na waumini wamekufa huko ndani au wamejeruhiwa huko ndani kwa sababu viwango havikufuata standards, havikufuata yale yanayotakiwa katika ujenzi. Mimi na ninyi nyote mlioko hapa, hebu pepeseni macho yenu muangalie kila mahali, na mwenye macho haambiwi tazama. Ndugu zetu wa Maranatha wametimiza vigezo vyote.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Nafikiri mpaka wamepitiliza.
Hallelujah.
Hebu tuwape makofi mengi sana.
Makofi, makofi, makofi.
Na tunaposimama katika uwepo wake kuweka wakfu, tunaweka wakfu nyumba ya Mungu kwa ujasiri.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa niombe waangalizi mlioko hapa, nione idadi ya waangalizi mlioko hapa na kamati za sehemu, wote nyosha mkono juu. Basi naomba kati yenu wanne muende ukuta ule wa nyuma. Ondokeni basi wanne, nendeni ule ukuta wa nyuma. Alafu wanne wengine muende kwenye ukuta huu wa kulia kwangu, kushoto kwenu. Alafu wanne wengine ule, jipange kwenye ukuta. Alafu niombe wachungaji mlioko hapa, nyosha mkono juu. Asante sana. Naomba ninyi nimesema ukuta ule kule, sio huu hapa mbele, ule kule nyuma kule, ule kule. Alafu ninyi naomba nusu muende upande huu, alafu na nusu muende pale nyuma, ukuta ule pale nyuma. Alafu niombe sisi viongozi tulioko hapa mbele, naomba tukiongozwa na mwenyekiti wa kanda na askofu, naomba muende kwenye ukuta huu wa madhabahu. Alafu sisi waumini wote tuliopo, bila kujali dhehebu lako, naomba tutawanyike, kila mmoja ashike kitu fulani hapa ndani. Shika kitu fulani hapa ndani, au kiti au meza, au kila mtu ashike kitu fulani hapa ndani. Tutaweka wakfu nyumba hii pamoja. Tawanyika mpaka kule nyuma, viti viwili, shika viti vitatu, vitu viwili, viti vitatu.
Tafadhali.
Naomba mtawanyike, alafu mtarudi tena kuketi hapo mlipokaa. Shika viti viwili, viti vitatu.
Kila mtu ashike kitu fulani mpaka huko mbele walikotoka wachungaji, shika kitu fulani kila mtu tunapokwenda kufanya dua. Sisi tuliopo nje kule, hebu na sisi tushike ukuta huo kwa nje, kule kule nje tuliko, kokote tulipo, shika huo ukuta kwa nje. Wote ni makuhani na kwa pamoja tunaweka nyumba ya Mungu wakfu kwa ushirika, kama tulivyojenga kwa ushirika na tulivyojenga kwa pamoja, na hata kuweka wakfu tutaiweka pamoja. Mimi nitawaongoza kwenye dua na ninyi wote mtaitikia kwa sauti. Tunaiweka wakfu, tunaweka wakfu kanisa hili la Mungu. Watu wote tunaweka wakfu kanisa hili la Mungu. Watu wote
Tunaweka wakfu kanisa hili la Mungu.
Hiyo ndio dua tutakayofanya mpaka mwisho wa mwongozo huu wa dua. Sasa tunapoanza tendo hili la kuweka wakfu, nimwombe.